Watambueni wenye vipawa kwenye familia zenu, watambueni wenye neema kwenye jamii zenu. Na usimtambue mwenye kipawa kulingana na nini? Kulingana na madhaifu yake. Mtambue mwenye kipawa kulingana na neema aliyopewa. Mengine mwacheni yake, lakini kipawa kitambue. Sema amina moja. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni kuzaa. Tena sio kuzaa tu, ni kuzaa na kuongezeka. Wakazaa sana. Kanisa lisilozaa sana ni tasa. Inatakiwa kila mwaka hapa wamama angalau mzae watoto wasiopungua 15 hapa. Sasa wamama si mko zaidi ya 20, kwani hamzai? Zaa, leta hapo. Zaeni muongezeke. Nasema mzae mfanyeje? Lakini ni vizuri kila mwaka uwe na jambo jipya ambalo linazaliwa kwenye maisha yako. Usimalize mwaka bila ushuhuda wa jambo jipya lililozaliwa kwenye maisha yako. Umezalisha nini? Migogoro, magonjwa, matatizo, mateso. Au umezalisha fedha, umezalisha biashara mpya, umezalisha huduma mpya, umezalisha washirika wapya, au wewe umezalisha nini? Kila mti usiozaa matunda, jawabu lake ni moja katika ufalme wa Mungu: sharti ukatwe.
Amina.
Ili usiharibu miti mingine. Sasa kuna watu hata ukimwona hajafanikiwa wala hata usihangaike. Huyu ni mti ndani ya kanisa, inabidi ukatwe. Kwa sababu kanuni zipo. Usipofanikiwa wewe kulingana na umri wako, Mungu aguse kizazi chako. Huyo ndiye Mungu. Mungu anatembea katika maagano. Sasa inakuwaje kwenye maagano yetu sisi, wewe unakwama, mtoto wako amekwama, mjukuu wako amekwama, kitukuu amekwama, kirembo amekwama, mpaka na yule wa nyuma kule kabisa na yeye amekwama. Wote tupo tu. Sema amen. Farao alijua watu wa kuzungumza nao, sio wanajeshi, sio polisi, sio madaktari. Alizungumza na wakunga, ndio waliokuwa na roho ya kuzuia ama kuruhusu. Sasa na wewe ili ufanikiwe, lazima iwepo siku moja kati ya mwaka au siku mbili au saba ikiwezekana, ambazo unaamuru roho ya uzazi tu. Unasimama unasema, kaskazini utazaa, mashariki utazaa, kusini utazaa, magharibi utazaa, mawingu mtazaa, jua mtazaa, mwezi mtazaa, ardhi utazaa, mto utazaa, kila kitu kizae kwa ajili yako. Kuna wakati unatakiwa uache kunungunika, ukae katika jambo moja tu, uamuru roho ya uzazi iongezeke. Si kama mnanielewa vizuri? Wewe ukizaa sana na yule kazaa sana, na yule kazaa sana, na yule kazaa sana, heshima itarudi mjini. Si useme amina? Unaonaje familia ambayo kila mtu ana gari siku ya msiba, mkaenda msibani, huu unaionaje ile familia? Na ile familia ambayo mpaka nyumba imeshawaangukia na wao wakapata msiba, huwa unaonaje? Msiba wenye watu wengi ni upi? Na hamjaelewa pia, maana unavyoagwa pia unapokufa inakusaidia kufika unakoenda haraka. Yaani kuna mtu hata akifa watu wanajilazimisha kulia kwa sababu ni ndugu yao, lakini ukweli moyoni havimu. Ila kuna mtu akifa mpaka na watu waliotoka da, waliotoka nje ya nchi wanafika wanalia kwa sababu alikuwa mtu. Huyu mwingine alikuwa nani? Eh? Ndugu zangu, kuna mtu na binadamu. Huyu mwingine ni binadamu, tutamsitiri tu kwa sababu ni binadamu wenzetu. Lakini kwenye mtu tunapata utu wake na matokeo aliyoyadhihirisha kwenye jamii. Sasa huyu mtu ndiye Mungu anamtazama sana. Na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Wakatawale Samaki wa baharini na ndege wa angani. Huyu mtu akatawale. Sasa unamjua mtu ni maskini, akitaka kununua kiwanja, anaenda kununua kiwanja cha hatua 13 kwa 13. Anaenda kukinunua Nyanguge kule ndani ndani kule, ndo anaenda kununua kiwanja. Na mimi nimenunua kiwanja. Huyu ukimchunguza vizuri kisaikolojia, atakuwa ana kichaa au atakuwa na kawenda wazimu mahali fulani. Nyanguge kazi zilizoko kule ni kuvua samaki. Labu baadishe uwe unajua kutengeneza pikipiki. Hakuna kazi nyingine huko zaidi ya kilimo, kuvua na kutengeneza pikipiki na baisikeli. Wewe huna fani ya chochote kati ya hivyo. Unaenda kununua kiwanja Nyanguge, utateseka sana na vibarua vya Nyanguge. Uko wapi mpendwa? Niko Mwanza. Tunakuja Mwanza sasa. Yuko Nyanguge. Umefika wapi? Mwanza mjini? Niko pembeni kidogo. Niko pembeni kidogo. Panda gari za kwenda Magu. Magu. Anasonga tu amejaa. Nimeshapita niko polini sasa. Njoo tu, ni hapa mbele kidogo. Nyanguge. Nimetafuta mteja wa kununua kiwanja kidogo kule Nyanguge. Hata haji. Watu hawataki kwenda kijijini. Kwa kule tutaboresha tu, tufuge samaki na nani? Tufuge samaki labda na ng'ombe huko. Lakini kwenye kuishi walio na madeni ndo wanaendaga huko. Wakiwa anakimbia madeni anabadilisha na namba ya simu. Lakini kama huna madeni huwezi kwenda huko. Halafu bora uende basi hata una gari. Unaenda una pikipiki utaugua mapafu wewe baridi. Kila siku unatua to kutoka Nyanguge mpaka mjini. To unarudi jioni tena. Utaugua mapafu yatajaa maji. Haya, mimi nilikuwa napitisha tu hiyo kidogo. We muangalie mtu anaponunua kiwanja, anaenda kutafuta kabisa mlimani kule juu. Yaani umeelewa? Yaani mahali ambapo mchanga na uacha kwa jirani kule chini. Kwa wanaanza kubeba wote kichwani, mke wake, watoto, wanaenda kujenga juu ya jiwe kule. Na ni mshirika wangu hapa. Umepata kilaza hapo, wala sio mshirika huyo. Hata si wakiugua kanisa inabidi mpambane kweli. Waende wenye vifua kumbeba kutoka huko, tena sio mjamzito. Akiwa mjamzito anaenda kujifungua, haki anaanza akajifungua, hamjafika hata hospitalini. Mumemfuata mlimani. Kama una kiwanja cha mlimani kakiuze, toka huko. Wewe sio ngedere unaenda kukaa mlimani. Hemu njoni basi hata tambarare. Bwana anapigana vita akiwa nchi tambarare. Umeenda mbali mpaka wapendwa wakitaka kuja kukusalimia inabidi wajihoji. Jamani, tutaenda lini kwa fulani? Yaani kila mtu anatoa uzuri. Tufanye labda Jumamosi. Jumamosi sasa tutarudi tumechoka ibadani, tutasinzia Jumapili. Una. Sasa angalia hayo maisha. Mtu kabisa ni tajiri afa anaishi Bukumbi. Tafuteni pa kuishi pazuri. Ufalme wa Mungu haukuanziaga kijijini, jiulizeni vizuri. Ulianzia mjini. Kaeni humu mjini mpaka mpokee nguvu. Vijijini tunaenda kuwekeza, sio kwenda kuishi. Na kuna mtu yuko hapa ameshaandaa na nauli anataka kurudi kijijini. Kule mashamba bwana, yani si tulikosea wapi? Sasa hivi nimepata ufunuo wa kulima. Kawekeze, rudi mjini. Unaenda kulima mahali ambapo gunia la mahindi shilingi 3600. Kulitoa shambani kulifikisha mpaka pale tu center, gunia linabebwa kwa 20,000. Kulitoa tena center mpaka stendi 20,000 nyingine. Kulitoa kule mpaka kulilete nyumbani lina shilingi 55,000. Si ukanunue tu na 70,000 hapo mjini. Unajua kulima nao kunahitaji, unakuja kuleta magunia mawili ya mahindi. Huo nao ni ugonjwa wa akili huo. Hivi anahubirije? Huu ni ufalme. Si umenielewa? Wale wafugaji wa ng'ombe wanaelewa.
Sasa ndio sisi tulivyo katika ufalme wa Mungu, hatuzai matunda. Ndugu zangu, kwenye ufalme wa Mungu unatembea na box imetoboka. Kwenye ufalme wa Mungu bado una TV yenye kichogo. Kwenye ufalme wa Mungu huu huu tuliomo bado unakuja na yeboyebo kanisani. Watu wote wanakuona umekuja na yeboyebo. Kwenye ufalme wa Mungu umejipaka boderax mwanaume na mwanamke, ndio umekuja umejipaka mafuta ya hivyo. Ndio ufalme wa Mungu huo kweli. Mama akipaka boderax lazima awe mweusi tu kwa vyote vile. Sisi wanaume tuko ngangali. Boderax ndio inatung'arisha tukiwa kwenye jua. Lakini mwanamke akipaka boderax wakati anatoka kama vile kapigwa nyumbani. Haushonaki sketi na blouse. Kila mshono unaoshona ni gauni tu. Yaani umegundua kinachokupendezesha we ni gauni tu. Si tatizo hilo. Yaani haubadiliki, uko vile vile kama mshumaa mweupe, hautoaki rangi nyeusi. T-shirt moja. Kuna watu hawawezi kuuliza nguo za bei. Hawali vizuri, hawavai vizuri katika ufalme wa Mungu. Hautafanikiwa. Kuleni vizuri ili muwe na akili njema. Kuleni vizuri ili mujenge ufalme wa Mungu. Ni heri ule kuliko kuvaa. Ni heri uvae kuliko kujenga. Lazima ujue kutofautisha matumizi ya vitu. Hela ya kula ya kula, hela ya kuvaa ya kuvaa. Natunza mpaka tutajenga tu. Tutajenga tu. Watu wanatoka hapo, mama anatoka na gauni, ukimtazama anazidiwa na Mtakatifu Teresia. Maisha yake yamevurugika kabisa. Usifikiri kuna mwanamke mbaya usoni, maana mara nyingi watu tunaangalia reception hapa hivi. Hayupo, matumizi ndiyo mabaya. Natoa matumizi madogo. Sasa lazima toe hiyo kwa kinyangurukutu. Sasa atakuwa mwanamke wa kufurahisha. Ana kitambaa kama mwanasesere. Unafikiri hata kwenda kwenye maigizo. Akifunga kitambaa ndio anajiona ametokelezea. Wamama wengine wenye mvi kama zake wanapiga, zinanyooka nywele hivi, zimepakwa mafuta. Sasa mwenzako ameamua kuwa mama vitambaa. Piga vitambaa vya kutosha kichwani kila siku, ni kubadilisha cheusi, kesho cha buluu, unafikiri anaenda kutambikia.